Kwamba tuko nyumbani mwako, tukuabudu wewe, tuliinue jina lako, tulisifu jina lako pekee ambalo linastahili. Lakini tumepata wakati mzuri wa kuleta haja zetu na mahitaji yetu mbele zako. Asante kwa sababu uwepo wako ni mwingi katikati yetu, nasi tunaendelea kufurahia. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kushukuru. Amen. Naomba tuketi. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena kwa jina zuri mno la Yesu Kristo aliye hai. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu nyingine ya tano, ya nne ya semina yetu nzuri na maombi ambayo mnaendelea nayo. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu mzuri Mchungaji Kitine pamoja na mama, wanaendelea vizuri, wana afya nzuri. Hebu inua mikono yako juu, mpe Yesu makofi kwa ajili yao. Hawa watu wa Mungu usiache kuwaombea. Waombee sana, watie moyo sana, kwa sababu kazi walio nayo ni kubwa na wapo kwa ajili yako wewe. Jamani, amina. Mimi pia namshukuru Mungu, niko vizuri kabisa, naendelea vizuri na mke wangu yuko salama na watoto, na wamekusalimia tena, maana nimeendelea kuongea nao. Naomba pokea tena salamu hizo katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Sasa twende tuendelee na somo letu la mambo yanayoweza kusababisha uamsho mkubwa uweze kutokea. Tumeshaanza jambo la kwanza ambalo nitaendelea nao siku ya leo tena, kwamba ili uamsho mkubwa uweze kutokea lazima tuamue kulitii neno sawasawa. Lazima tuamue. Kuna kitu maamuzi hapo, kuna swala la kuamua. Lazima tuamue kulitii neno la Mungu sawasawa. Maamuzi haya ni maamuzi ambayo yanakuwa tayari kwa gharama yoyote, yanakuwa tayari kwa lolote litokee, lakini unasema nimeamua kulitii neno la Mungu sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu kile cha Ezekieli. Leo sitaongea sana pale, leo Ezekieli, lakini hebu twende pale pale kwenye mstari yetu Ezekieli 37 ni mstari wa kwanza mpaka wa 14. Naomba leo unisomee tena kwa haraka haraka mstari wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10. Haraka haraka tena nisomee pale, alafu nitaongea kitu kidogo pale, tutahamia kule kwenye kitabu cha Yoshua, niendelee tena kwa habari ya kumtii Mungu sawa sawa. Ezekieli 37, nisomee tu mstari wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10.
Amina. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Asante. Ule mstari wa 7 tulishaangalia sana, lakini nataka nianzie hapo tena leo kwamba Ezekieli anasema nikatabiri kama nilivyoamriwa, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Na nilikwambia hili ni tendo la kumtii Mungu sana, kwa sababu alifanya kama alivyoamriwa. Hakufanya kama anavyotaka yeye, hakufanya kwa mapenzi yake yeye, wala hakufanya kwa mihemko yake tu. Akatoa unabii kama alivyoamriwa. Ile tendo la yeye Ezekieli kumtii Mungu sawasawa likasababisha Mungu ajifunue katika maeneo haya matatu ambayo tunayaangalia hapa.
Na jambo la kwanza nilikwambia Mungu akajifunua ama akafunua uweza wake wa kukusanya vilivyotawanyika. Unakumbuka ile mifupa mikavu ilikuwa kwenye bonde na imetawanyika. Yeye akafunua uwezo wake kwamba mimi ni Mungu ambaye nina uwezo wa kukusanya vilivyotawanyika. Kwa hiyo hata kama wana wa Israeli mmetawanyika, umoja wenu umetawanyika, upendo wenu umetawanyika, uwepo wa Mungu katikati yenu umetawanyika, mali zenu zimetawanyika, familia zimetawanyika, maana mmetekwa, wengine mko utumwani. Kwa hiyo yale maisha mliozoea kule katika nchi yenu hayapo tena, kila kitu kimetawanyika. Mungu akajidhihirisha baada ya Ezekieli kutenda sawasawa, akajidhihirisha kwamba yeye ni Mungu mwenye uwezo wa kukusanya vilivyotawanyika. Maana yake anawaambia Israeli kwamba naweza kuwakusanya tena hata kama mmetawanyika, naweza kukusanya kila kitu katika maisha yenu hata kama kimetawanyika. Naweza kukusanya hata mali zenu, hata familia zenu naweza kuzikusanya tena. Mmetawanyika, mko utumwani, naweza kuwarejesha tena katika taifa lenu na mkarudi katika ibada ambazo mlizoea tangu mwanzo, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye uwezo wa kukusanya tena vilivyotawanyika. Jamani, amina. Lakini jambo la pili, Mungu akadhihirisha uwezo wake wa kuumba upya. Nilikwambia jana kwamba kukusanya vilivyotawanyika ni hatua ya kwanza Mungu alionyesha. Na hapa anakusanya vitu ambavyo vipo lakini vimetawanyika, vipo lakini vimetawanyika. Sasa hatua ya pili, akadhihirisha uwezo wake wa kuumba ambavyo havipo kabisa. Ndio pale kwenye mstari wa 8 maandiko yanasema Ezekieli wakati anaendelea kutabiri kama alivyoamriwa, akashangaa ile mifupa ambayo ilikuwa imekusanywa pamoja haikuwa na nyama, haikuwa na mishipa, haikuwa na ngozi, lakini akashangaa ghafla mishipa imetokea, haikuwepo. Lakini Mungu akadhihirisha uwezo wake kwamba anaweza kuiumba mishipa upya ambayo haikuwepo. Ghafla Ezekieli akashangaa, anaona nyama imetokea, haikuwepo, lakini Mungu akadhihirisha uwezo wake kwamba anaweza kuumba nyama upya. Akadhihirisha uwezo wake kwamba anaweza kuumba ngozi upya ambayo haikuwepo. Ezekiel akashangaa ghafla mishipa imetokea, nyama imetokea, ngozi imetokea. Maana yake Mungu anajifunua kwa Ezekieli, anajifunua pia kwa Israeli kwamba haijalishi mmepitia kipindi kigumu kwa kiwango gani, haijalishi mmekauka na mmekufa mpaka mmeoza kiwango gani, mimi ni Mungu ambaye naweza kuumba visivyokuwepo. Jamani, amina, haleluya. Lakini hayo mambo, hiyo usisahau, Mungu hakuyafanya ama Mungu hakujifunua kabla ya kuona mtu anayetenda sawasawa kile anachomwagiza. Alipoona Ezekiel ametenda sawasawa, ndipo Mungu akaanza kujifunua na kudhihirisha uweza wake. Anaudhihirisha huku anawatendea, anaudhihirisha huku anawatendea. Maana yake anapotenda, anapojidhihirisha anawakusanya, anapojidhihirisha anaumba upya vyote ambavyo havikuwepo kwa taifa la Israeli, vile ambavyo vilikufa, vile ambavyo havikuwepo, anaviumba kwa upya, analirejesha taifa la Israeli katika hali ya upya. Jamani, amina. Kwa hiyo akadhihirisha uwezo wake. Na jambo la tatu ambalo nitaliongea kwa kifupi sana hapa ni pale kwenye mstari wa 9 na wa 10. Mungu akadhihirisha uweza wake wa kuleta uhai kwa upya. Sasa hapa ndio penyewe tukiamua kuzungumza uamsho, maana hapa naweza kuzungumza habari za Roho Mtakatifu sana hata mwezi mzima, habari ya kuleta uhai, uhai, uhai kwa upya. Kwa hiyo hatua ya tatu, Mungu akadhihirisha uweza wake wa kuleta uhai, uhai upya kwa taifa la Israeli. Analeta hali ya kufufuka, anafufua, analeta pumzi, uhai ndani ya taifa la Israeli. Mifupa ambayo ilikuwa imekufa, imetawanyika, imekauka.
Na yani haina matumaini tena. Kwanza ikaunganishwa, pili ikaletewa nyama, tatu akadhihirisha uwezo wake wa kuleta uhai. Hebu sema kuleta uhai. Tunapodai uamsho tunadai uhai. Tunaposema uamsho manake ni kurejeshewa uhai ambao tulikuwa nao na ukapotea. Kwa hiyo tunadai turejeshewe uhai, na ili kwamba uhai mpya uweze kurejea kwa kanisa, ni lazima sisi kama kanisa tuamue kulitenda neno sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee ule mstari wa 10. Mstari wa 10 nisome pale. Ile msoma, soma pale.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru.
Anzia wa 9.
Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Asante. Anasema ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Jamani, amina, haleluya. Unajua Mungu amedhihirisha uwezo wake sasa wa kuumba upya, na hatua iliyotokea pale baada ya kudhihirisha uweza ni kwamba hivi, nisikilize vizuri hapo. Hatua ya kwanza, vilivyotawanyika vikakusanywa, na kama ni kwenye ile bonde, maana yake sasa tunaangalia kwenye bonde, hatuoni mifupa iliyotawanyika, tunaona maskeleton yamelala kwenye bonde, na nielewa eh? Lakini hayana mishipa, hayana nyama, hayana ngozi. Hatua ya pili, akadhihirisha uwezo wake sasa wa kuumba upya, akaleta mishipa, akaleta nyama, akaleta ngozi. Kwa hiyo baada ya hatua ya pili, kama ungeangalia kwenye bonde usingeona maskeleton tena, ila ungeona masanamu, watu kama masanamu wamelala chini ya bonde. Ezekieli haandiki kila kitu, lakini kama ni kuangalia kwenye bonde haoni mifupa iliyotawanyika, maana tayari Mungu amedhihirisha uwezo wake, ameikusanya. Haoni maskeletoni, maana tayari Mungu amedhihirisha uwezo, ameleta mishipa, ameleta nyama, ameleta ngozi imefunika. Kwa hiyo kwenye bonde sasa kuna masanamu ambayo yana macho hayaoni, yana masikio hayasikii, yana mdomo hayaoni, yana miguu hayatembei, yako kwenye bonde. Mungu ameshaleta nyama, mishipa na ngozi tayari. Manake hiyo tunaonyeshwa tu ni hali ya kiroho ya taifa la Israeli kwamba Mungu alianza kuwakusanya, baadaye akaleta uumbaji mpya, na baada ya hapo sasa wanaonekana ni kama masanamu yasiyo na uhai ndani yake. Kama Ezekieli labda alijaribisha kuwaita, maana akitazama kwenye bonde ni masanamu yamejaa, yana macho yanaangalia lakini hayaoni, yana masikio hayasikii. Labda Ezekieli alijaribisha akaita akasema, jamani, nyie wana wa Israeli mliokaa kwenye bonde, hayaongei, yanakaza macho tu namna hii, hayakonyezi wala hayasikii, yako kwenye bonde. Ndio Bwana akamwambia sasa, hayo ni masanamu. Kuna hatua ya tatu, nadhihirisha uwezo wangu ili hao watu warejee katika uhai wao, warejee katika hali yao ya mwanzo, bado nadhihirisha uwezo wangu. Akamwambia Ezekieli, sasa toa unabii kwa mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikajifunza nikasema, kumbe ili uamsho utokee, hatupaswi kutabiri leo tukaishia hapo. Tunapaswa kutabiri leo na kesho tena na kesho kutwa tena na mwakani tena, mpaka hatua zote ambazo Mungu anadhihirisha uwezo wake zikamilike. Na zikikamilika, tutaendelea kulitukuza jina lake na kudhihirisha ule uweza katikati ya dunia, kwamba watu waelewe kwamba tunaye Mungu awezaye kukusanya vilivyotawanyika, awezaye kuumba visivyokuwepo, awezaye kuleta uhai pasipo na uhai. Na ndio maana Uamsho ukitokea, hata vitu ambavyo havina uhai vitapata uhai. Kwaya ambazo hazina uhai zitapata uhai. Praise team ambazo hazina uhai zitapata uhai. Wainjilisti ambao hawana uhai watapata uhai. Nataka nikwambie, washirika ambao hawana uhai watapata uhai. Jamani, amina. Uamsho ukitokea ni uhai ndani ya kanisa. Geukia mwenzako mwambie Mungu anataka ajidhihirishe kwako. Mwambie. Lakini hatajidhihirisha mpaka umetii neno lake sawa sawa, umelitenda sawa sawa. Tukikaa tu hivi tutabaki kama watu wa dini, lakini vinginevyo tuamue. Hebu mwambie mwenzako amua. Mwambie kuna gharama lakini amua. Kuna gharama lakini amua. Uamsho una gharama. Moja ya gharama ni hiyo. Nimejaribu kusoma historia za wanauamsho na angalia, hakuna mahali uamsho ulitokea kiwepesi wepesi. Mahali ambapo utakuta uamsho ulitokea, utakuta watu waliojidhabihu wakaingia kwenye maombi, wakamtafuta Bwana, wakajidhabihu miili yao, wakatoa hata mali zao, wakatoa kila walichonacho, na Bwana akatazama akaona, hapa nadhihirisha uwezo wangu. Akakusanya, akaumba, akaleta uhai. Leo tunasoma katika historia kwamba kuna uamsho ulitokea Azusa na maeneo mengine mbalimbali, lakini watu wale walijitosa, walikana maisha yao, wakasema tutatenda sawa sawa na maagizo yote tuliyopewa na Bwana, na Bwana akatenda. Jina la Yesu libarikiwe. Silisikia hapa Iringa najua kupiga vigelegele, mbona sivisikii tena? Hebu pigeni kidogo nivisikie kwa Yesu aliye hai. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Jamani amina. Jamani haleluya. Haleluya. Sema uamsho lazima utokee. Sema tena uamsho lazima utokee. Maana mimi nimeamua kulitenda neno sawa sawa. Amen. Ay. Napenda sana neno la Mungu. Wewe nikwambie, Ezekieli akaambiwa tabiria upepo. Unajua sasa pale kazi yake ni kutabiri. Kazi ya kudhihirisha nguvu sio yake, ni ya nani? Ni ya Mungu mwenyewe. Mstari wa 10 Biblia inasema nikatabiri kama. Anarudia tena mstari wa 10 kama nikatoa tena unabii kama. Hakufanya makosa kwamba ule mstari wa 7 akafanya kama, alafu wa 10 akakosea. Alipoagizwa tena mara ya pili akaambiwa tabiria upepo. Ni maagizo anapewa yaliyo juu ya uwezo wake, yaliyo juu ya wanasayansi, lakini hakubishana na Mungu. Akamwambia inawezekanaje upepo utoke huko uje hapa, utoke huko uje hapa, utoke huko uje hapa, inawezekanaje? Kwa kawaida upepo unaelekea upande mmoja, inakuwaje? Ezekieli akasema hata kama wanasayansi watanicheka, wataniona kichaa, ninatabiri kama alivyoniamuru. Kwa hiyo si kila kitu utaeleweka kwa watu. Wakati unataka uamsho, sio kila kitu watakuelewa watu. Vitu vingine utaonekana kama zimeruka, lakini ukijua ni Bwana, tenda kama alivyokuamuru. Ezekieli akasimama kama kichaa, akaanza kuamuru upepo. Ewe upepo, na kuamrisha, kama ulikuwa unaelekea mashariki geuka, ulikuwa unaelekea wapi geuka, wa kutoka huku njoo huku, na wewe njoo huku, na wewe njoo huku, na wewe njoo huku. Pepo kwa sababu zimeumbwa na mzee wa siku mwenyewe, zikatii amri, zikageuka, zikaelekea pale kwenye bonde, zikarudi mahali pale. Maandiko yanasema upepo ukaingia pale, ukashuka pale, yale masanamu yakapuliziwa, yakapata uhai. Ezekiel alipotazama kwa mara nyingine, ni tofauti na mstari wa kwanza, ni tofauti na mstari wa pili. Sasa anatazama, haoni mifupa, haoni maskeleton. Sasa anatazama, anaona jeshi kubwa. Jamani, amina, haleluya. Anatazama, analiona jeshi. Unajua jeshi la walio hai, jeshi sio la wafu, jeshi sio la mifupa. Maana yake tayari pale mifupa tayari.
Imetolewa, hali ya kufa kufa kumeondolewa, hali ya kukosa matumaini imeondolewa. Anaona jeshi ambalo limekaa pale, limesimama, liko tayari kwa ajili ya mapambano, liko tayari kukaa mstari wa mbele. Jeshi limechangamka, matumaini yamerejea, furaha yao imerejea, ule umoja umerejea. Lakini alitenda kama, hebu sema tena kama, sema kwa sauti, kama alivyoamriwa. Sasa ndugu zangu, hebu tuende kidogo kitabu cha Yoshua. Upepo kwenye Biblia mara zote unamwakilisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si upepo, lakini yeye anafananishwa na upepo kwa sababu ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunazungumza habari ya Roho Mtakatifu, na tutaona huko mbele kama Mungu atusaidia kwamba moja ya kitu ambacho lazima tukifanya ama mambo katika mambo tunayopaswa kuyafanya ili uamsho utokee. Jambo lingine ambalo tutaliongea huko mbele na nitarudi hapa kwenye jambo la tatu ni hasa swala la sisi kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu twende kitabu cha Yoshua. Twende kitabu cha Yoshua. Unisikilize, na kama unaweza kuandika andika. Mimi ni mhubiri, mwinjilisti, lakini nashukuru Mungu amenipa kaneema fulani ya kumfundisha mtu aelewe anachofundishwa. Kwa hiyo unaweza ukaandika kabisa. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza. Naomba leo nizungumze kidogo habari ya kutii sawa sawa. Alafu hebu twende sura ya kwanza nisomee mstari ule wa 7 na wa 8. Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 7 na wa 8.
Amen.
Amen.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Asante. Biblia inasema upate kuangalia kutenda sawa sawa. Uangalie kutenda sawa sawa. Tunafahamu kwamba Yoshua alikuwa ni mtumishi tu wa Musa na alikuwa ni kijana tu mdogo. Akawa anatumika pamoja na Musa. Musa ambaye alikuwa ni mtu mkuu sana wa Mungu, mtu mkuu sana wa Mungu. Sasa ikafika mahali Musa mtu mkuu sana wa Mungu akafa. Ule mstari wa kwanza ukisoma utaona Musa akafa. Mstari wa pili Mungu akampa agizo. Mstari wa pili hapa ndio Mungu anatangaza kifo cha Musa na akampa agizo Yoshua. Akamwambia Yoshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto wa Yordani wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Mungu hamwendei Yoshua akamwambia, kwa sababu Musa mtumishi wangu mkuu amekufa, geuka mrudi kule Misri, maana mtu mkuu ndiye mtegemea amekufa. Ila anamwambia Musa amekufa, lakini wewe Yoshua ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kwa hiyo mstari wa pili Yoshua anapewa agizo.
Yes.
Alafu mstari wa 3, wa 4 na wa 5, baada ya agizo.
Mungu anampa ahadi. Nisikize vizuri. Anampa ahadi. Ahadi ya kwanza anamwambia kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nime, sio nita, nimewapa ni kama nilivyomwapia Musa. Anapewa ahadi kubwa nzito kwamba kila mahali, hebu sema kila, sema tena kila, kwa sauti, kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu nimewapa. Unaelewa maana ya nime, sio nita. Nime maana yake tayari Mungu anapoongea hapa ameshawapa, anaambia nimewapa. Alafu ahadi nyingine hapa tunaiona kwa mstari wa 4. Hapa anamwahidia mipaka atakayomiliki, anamweleza mpaka ramani ya nchi, mipaka ya umiliki wake anamweleza. Mstari wa 5 anampa ahadi nyingine tena, anamwambia hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Anapewa ahadi nyingine nzito kwamba hakuna yeyote atakayesimama mbele yako na akafanikiwa. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe Yoshua. Sasa hebu fikiria kwa haraka haraka, Mungu mwenyewe anamwambia Yoshua, kila mahali mtakapokanyaga nime. Alafu anamwambia hakuna mtu yeyote atakayefanyaje, atakayesimama mbele yako alafu akafanyaje, akafanikiwa, maana yake akawashinda. Sasa Mungu anamwambia kwamba hao maadui walioko mbele, hayo majeshi yaliyoko mbele, hata kama yana silaha kiasi gani, hakuna yeyote, hebu sema yeyote, atakayesimama mbele zako na akakushinda na akafanikiwa, hayupo. Alafu akampa mipaka, akamwambia tangu jangwa hili mpaka mlima huu Lebanon, akampa mipaka, akamwambia hapa ndio utatawala hapa. Jamani, amina. Unaonaje? Si tamu sana eh? Si nzuri sana eh? Sasa ndipo utakapomshangaa Mungu hapa kwamba Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni. Nimewakuta washirika wengi sana leo wakiingia kwenye Biblia wanachomoa zile ahadi, wanachomoa zile ahadi, alafu wanaingia wanakimbia nazo kwenye kumdai Mungu. Mungu ulisema utanibariki mjini, utanibariki na mashambani. Mungu ulisema maadui zangu watakuja kwa njia moja, watasambaratika kwa njia saba. Mungu ulisema utalijaza kapu langu la kukandia. Mungu ulisema hata kuwepo tasa katikati yetu. Mungu ulisema kwa kupigwa kwako tumepona. Ni sawa, na hizo ahadi ni kweli kabisa, lakini leo nikusaidie, kasome Biblia vizuri. Hakuna ahadi yeyote isiyoambatana na kanuni, haipo. Jamani, amina. Pale ambapo mnasemaga Mungu umesema utanibariki mjini, utanibariki na mashambani, si Kumbukumbu la Torati 28 pale tunaingia kwenye mambo, tunadai ahadi, lakini ukisoma juu yake kidogo anasema utakapoisikia sauti ya Bwana na kuitunza na kuyafanya yote, ndipo. Hebu sema ndipo. Sema tena ndipo. Sema tena ndipo. Baraka hizi zitakufuata. Ndipo. Maana yake kudai baraka kabla ya kusikia sauti, kabla ya kuitunza, kabla ya kuyafanya yote aliyokuagiza ni kupoteza muda wako. Ukitaka ahadi zitimie, sikia, tunza, fanya. Sikia, tunza, fanya yote aliyokuagiza. Ukifikia hatua hiyo, zile ahadi zote, hebu sema zote, ni haki yako. Kwa hiyo ni Mungu wa kanuni. Ni Mungu wa kanuni. Ni Mungu wa kanuni. Mimi nafundisha pia sana somo la utoaji, na nimeandika kitabu kinaitwa Sadaka Inayomgusa Mungu. Kile kitabu kilichonisukuma niandike ni kwa sababu swali ni hili, wanauliza, Mchungaji, mimi mbona natoa lakini sioni matokeo. Zaka nalipa sioni matokeo. Malimbuko natoa sioni matokeo. Mchungaji, mbona mimi natoa sadaka sioni matokeo? Hilo swali likanisumbua kwa muda mrefu. Baadaye nikasema nifanye utafiti, shida iko wapi? Nikaja kugundua kwamba tatizo sio, yani sio tu kwamba swala hapo sio tu kutoa. Sio tu kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kutoa. Maana sio kila sadaka unayotoa inaweza kumgusa Mungu. Jamani, amina. Na ndio maana kitabu nimekiita Sadaka Inayomgusa Mungu. Nikafanya utafiti katika Biblia na nikafuatilia mambo mbalimbali kwa walimu ambao wamefanikiwa katika maeneo hayo. Nikagundua kwamba si kila kutoa kunaweza kumgusa Mungu. Kwa hiyo hawa wanauliza maswali, wanatoa, mtu anakuambia natoa zaka, natoa sadaka, natoa hiki na kile, lakini je, swali linakuja, kama ni zaka unatoa sawasawa? Kama ni sadaka unatoa sawasawa? Jamani, haleluya. Kama ni malimbuko unatoa sawasawa? Kwa hiyo Mungu akanipa, nikaandika kile kitabu na nikafuatilia, nikagundua hata Kaini na Habili walitoa sadaka, wote walitoa. Usifikiri kama kuna mmoja hakutoa, wote walitoa. Lakini waulize. Kwa hiyo kumbe tunajua, tunajifunza kwamba swala sio tu kutoa, maana hata Kaini alitoa, Habili alitoa, lakini sadaka ya Kaini ikakataliwa, sadaka ya Habili ikakubalika. Kwa hiyo kumbe kuna kanuni katika utoaji wetu kwamba tunapotoa, kama ni zaka tutoe sawasawa, kama ni sadaka tutoe kwa kiwango cha baraka tulizopewa na Bwana. Tukitoa chini ya kiwango bado hatuoni matokeo. Jamani, amina. Hatutaona matokeo. Bwana amekubariki sana, pandisha viwango vya utoaji wako. Amekuinua sana, pandisha viwango vya utoaji wako. Lakini unataka pia ubarikiwe, kanuni ni kutoa. Si maandiko yanasema heri kutoa kuliko. Neno heri maana yake nini? Si baraka. Maana yake amebarikiwa anayetoa kuliko anayepokea. Kwa hiyo mimi wanawafundisha hata maskini anayechukia umaskini wake awe wa kwanza kutoa kuliko watu wengine wote. Narudia tena, maskini anayechukia umaskini huo alionao awe mstari wa kwanza kutoa. Akisikia ujenzi anakimbia mbele, hata kama ni shilingi 5 alionayo aitoe kwa furaha. Jamani, amina. Akisikia zaka anatoa, hata kama zaka yake ni shilingi 2 atoe. Malimbuko leta, sadaka leta, asiwe mtu wa kulialia. Ukiwa mtu wa kulialia utakufa unalialia. Hata kwenye kaburi lako tukipita kukuaga, umeshakufa lakini kwenye kaburi unalia. Alafu utazikwa kwenye makaburi ya wali yao. Hello. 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 Kile kitabu mtakisoma leo, nimesahau tena kukileta, niko tu hapo nyumbani kwa mchungaji. Nitamleta kesho. Kuna sura moja nikaandika aina 6 za watu katika kutoa sadaka. Na nimefanyia utafiti, sikukurupuka. Sasa hivi nimefanyia utafiti imeongezeka ya 7. Ingawa kwenye kitabu nimeandika aina 6. Sasa zile aina 6 mojawapo nikasema wanaotoa sadaka kwa kujihurumia. Hiyo ni aina mojawapo. Wanaotoa sadaka kwa kujihurumia. Hawa ni wale ambao wangetamani muda wa sadaka asimame mchungaji wao mzuri hapa kitini aseme, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio baba yenu, nawafahamu vizuri sana. Nyinyi ni wanangu, nawafahamu. Nafahamu mnapita kwenye mapito magumu, nawafahamu. Muda wote tunakwenda kutoa sadaka. Lakini namfahamu Joyce anapita kwenye mapito magumu sana. Joyce hata juzi nimesikia ameshinda na njaa ajabu. Namfahamu Freddy pale. Freddy anapita kipindi kigumu sana, hajalipwa mshahara wake miezi 6. Kwa hiyo wapendwa, tunapokwenda kutoa sadaka, mkiona Joyce na Freddy hawakuja mbele, msiwalaumu. Mimi ndio baba yao, nafahamu mapito yao. Hapo Joyce anainama chini kabisa, rika sana sandiso sarika baba bora basakina robo.
Poseke, Bwana ameniona, ameniona. Nimeponea hapo, nimeponea hapo. Hujaponea hapo, umefia hapo. Mwambie mwenzako hujaponea hapo, umefia hapo. Fred naye anasema rika sawa, baba mchungaji anatupenda mpaka ameniona, mpaka amenitangaza. Yaani wanapenda wahurumiwe mpaka na mchungaji mpaka na kanisa. Yaani kama ni WWK mwenyekiti asimame aseme jamani, hii michango naomba Joyce asitoe. Jamani CMF, jamani michango jamani mtoe wengine, lakini Fred msimbane. Maisha yake tunayafahamu. Ndio wanasema rika saka na makosa. Wanafurahi sana. Hao ni lile kundi. Jamani haleluya. Jamani amina. Lile kundi la kujihurumia, na hao mara zote wanakufanya maskini. Maana maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Ukijiona maskini ndivyo ulivyo. Ukijiona huu ni ugonjwa wangu utaniua, basi usipate shida, nenda katoe oda haraka ya jeneza lako lichongwe, maana kifo kimekaribia. Lakini kama umepimwa ukaambiwa una kansa, ukatoka kwa daktari ukasema wewe kansa ni kitu gani? Wewe una kitu mbele za Yesu aliye hai, mimi ni mzima. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Jamani amina. Sasa hawa watu wa kundi la kujihurumia mara nyingi sana pia hata ibadani huwa wanakuja wako kuchelewa chelewa, wanapenda kuhurumiwa kila kitu. Kwa hiyo hata ibadani wanakuja wamechelewa. Sasa wakija ibadani wamechelewa, wanakuwaga hivi. Anaingia wakati ibada imeendelea, alafu anakaa. Sasa tumezoea tukikaa sisi unaanza kuomba, Baba asante, asante kwa ajili ya ibada hii, uwepo wako unifunike, nguvu zako unifunike. Tumezoea hivyo. Sasa wao huwa hawafanyi hivyo. Akishakaa kwanza anamgeukia jirani yake, Pendwa, Bwana asifiwe. Tika.
Amin.
Alafu anamuuliza samahani, ameshatoa sadaka? Anamuuliza samahani, wameshatoa sadaka?
Bado.
Sasa wewe akisema ndio, ameshatoa sadaka, akisema ndio.
Ndio.
Ndio anainama chini anasema rika, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kumbe nimepona, kumbe nimepona. Kumbe wameshatoa, kumbe wameshatoa. Rika sakata. Mgeukie mwenzako mwambie utafia hapo hapo. Jamani haleluya. Nasema haleluya. Hakuna baraka bila kutii sawasawa. Na hiyo haijagawanywa kwamba kwa maskini wasitoe, matajiri watoe, hapana. Agizo la kutoa liko kwa wote. Ukitaka baraka, ahadi za Bwana zitimie kwako, tenda sawasawa. Tenda sawasawa. Jamani amina. Toa, acha kujihurumia hurumia. Oh, mimi maskini. Nani kakwambia wewe maskini? Oh, Mungu tumekukimbia maana tumejua tuko uchi. Mungu anamuuliza, nani kakwambia uko uchi? Muulize mwenzako, nani kakwambia wewe maskini? Muulize. Kama sio unajiambia wewe mwenyewe. Unajimaliza mwenyewe. Nani kakwambia wewe maskini? Wewe kasome Biblia, wewe sio maskini, wewe ni bilionea. Unaanza kujiita maskini hapa? Si nimeingiaje huko? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Kitini rafiki yangu, kuna siku ataniita hapa nifundishe utoaji tu. Mwanzo mwisho. Jamani, amina. Na hili kanisa linahitaji hela nyingi sana kwa maono ya baba. Kama kuna makanisa yanahitaji pesa basi ni hili hapa. Na ili liwe na pesa, wewe unatakiwa ufanye hivi, umtii Mungu ili ubarikiwe uwe na mapesa. Hebu sema mapesa. Alafu ukiwa na mapesa unamtii Mungu kuyaleta hapa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tutakuombea uwe na mapesa. Alafu ukiwa nayo uyalete hapa. Turudi kwenye Yoshua sasa pale. Huku ni chepuka kidogo. Turudi kwenye Yoshua. Yoshua amepewa ahadi. Lakini kitu kinanishangaza pale ni pale kwenye mstari wa 6 na kuendelea. Huyu Mungu ambaye amempa ahadi zote hizi tamu, Yoshua angebweteka tu aseme Mungu ameshanipa, kila ninapokanyaga amenipa, maadui zangu ameshawapiga, hakuna atakayesimama mbele yangu. Yoshua angeandika 4. Lakini mazungumzo ya Mungu yanaendelea mstari wa 6, Mungu akaingia kwenye kitu kinaitwa kanuni.
Yaani kashamwahidi alafu anaingia kwenye kanuni. Ndio ile nilikwambia, ili uamsho utokee kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu ya nani mwingine? Sehemu yetu kama kanisa, sawa eh? Upande wa Mungu ameshaahidi, akasema hapata kuwepo atakayesimama mbele yako akafanikiwa. Huo ni upande wa Mungu. Ameshaahidi akasema kila mtakapokanyaga nimewapa. Huo ni upande wa Mungu. Kwa habari ya uamsho, yeye ameshamaliza kimungu, ameshamwaga Roho wake Mtakatifu na yuko hapa, wala sio kwamba amerudi mbinguni, yuko hapa anasubiria wale ambao watatekeleza kanuni hizi ili kwamba ajidhihirishe kwao. Jamani, amina. Kwa hiyo yeye upande wake ameshamaliza, na upande wa Yoshua akamaliza mapema kwamba nimewapa, sio nita, nime, manake ameshamaliza upande wake. Sasa anaingia anasema ili mambo yakae sawa sawa, hatufanyaji kwa mguu mmoja na wa pili pia. Upande wako Yoshua sasa ni kanuni. Akampa kanuni pale, ziko kama 4, lakini sitaziongea, nataka niongelee moja tu. Ya kwanza akamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hiyo ni kanuni kubwa sana. Na utaniuliza kwa nini alimwambia hivyo? Ni kwa sababu mbele kulikuwa na maadui, mbele kulikuwa na watu ambao wamekaa kwenye zile nchi kwa miaka nenda rudi, na Yoshua asingeingia wakampisha kirahisi, lazima wangepigana vita na yeye. Ukisoma na mstari wa sura ile ya 3 mstari wa 10, anazungumza habari ya Mkanaani, Muhiti, Mhivi, Mperizi, Mgirigashi, Mwamori na Myebusi. Wote hawa Yoshua anatakiwa awatoe katika nchi zao ili atawale. Kwa hiyo Mungu alijua kwamba akibweteka akasema nikikanyaga tu nimepewa, atatandikwa nao Wagirigashi, ili kwamba asonge mbele, awe hodari na moyo wa ushujaa. Hata akiwakuta Wagirigashi wamevimba, wametuna, wameshika silaha, Joshua awe hodari, asigeuke nyuma, aende wakabili kisawasawa. Hata ukikuta pale kazini kwako umetishiwa kufukuzwa kazi au umenyimwa mshahara, bado uwe hodari, utoe kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, usigeuke nyuma katika jina la Yesu aliye hai. Sema tena amina. Kwa hiyo kanuni ya kwanza namwambia, japo nimekuahidia, lakini ili haya niliyokuahidia yatimie, na wewe upande wako uwe hodari. Namba 1. Namba 2 akamwambia maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako. Hiyo ni kanuni, maana yake usiache kuyasema, usiache kuyatamka. Kuna Wakristo ambao wakifika ofisini wamefunga kinywa. Uone ushindi katika maisha yako. Biblia siku hizi kuibeba ni kama hirizi, yaani watu wanaogopa hata kubeba Biblia siku hizi. Lakini nataka nikwambie, ukitaka ushindi, maneno ya kitabu hiki, Biblia hii hapa, yasitoke kinywani mwako. Pale kazini kwako mseme Yesu, pale ofisini kwako mseme Yesu, yasitoke kinywani mwako. Pale kwenye geti la ofisini kwako, yule mlinzi ajue katika hii kampuni kuna wafanyakazi 30 na 5 wameokoka, akiwepo na wewe. Jamani, amina. Maana ukipita getini unamsema Yesu, ukienda kwa bosi unamsema Yesu, ukiwa kwenye kikao unamsema Yesu. Maneno haya yasitoke kinywani mwako, maana yake uyaseme. Jamani, amina. Hiyo ni kanuni ya pili anapewa, sitaiongea sana hiyo. Lakini ya tatu anaambiwa uangalie kutenda sawa sawa. Sasa hebu rudia nyuma yangu hapo nikwambie kitu. Mwambie tena, sema uangalie kutenda sawa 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 sawa. Alafu Mungu sasa anampa maeneo makubwa mawili. Maeneo makubwa mangapi? Mawili ya kupata yale maneno ama kupata lile neno ambalo anapaswa alitii sawa sawa. Hili neno la kutii tunalipata wapi? Mstari wa 7 Mungu anamwambia utalipata wapi? Namba 1. Mstari wa 7 anamwambia hivi, anamwambia uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Jamani, amina. Kwa hiyo hatua ya kwanza anamwambia hili neno la kutii sawa sawa utalipata kutoka kwa Musa mtumishi wangu, utalipata kutoka kwa watumishi wangu. Kwa hiyo nyie hapa mnapata hili neno la kutii kutoka kwa Musa wenu huyu hapa, mchungaji Kitini huyu hapa. Jamani, amina. Lolote atakalokuagiza likamate, tenda sawa sawa. Jamani, haleluya. Lakini pia kwa watumishi wa Mungu, Musa anawakilisha pia watumishi wa Bwana wa kweli. Hebu sema wa kweli.
Maana sio kila mtumishi msikilize na kutii, hapana. Mtumishi mpime kwa neno, mpime katika Biblia. Ukiona yuko kinyume usimtii wala usimsikilize, maana atakuelekeza kufanya mambo ya ajabu. Lakini Musa anawakilisha watumishi wote wa kweli. Kitini mchungaji wenu hapa ndiye Musa wa leo hapa, akisimama akiagiza mtende sawa sawa. Acheni vikao vikao vya kupinga maagizo ya huyu baba. Acheni mijadala ya kusema hivi sisi tuko hivi tu jamani, hata 1000 hatujafika, tunajengaje gorofa ya gorofa sijui 30, tutawezaje? Maadamu ni Yoshua amesema, hata kama ni gorofa 100, hata kama leo hamna pesa, maadamu ni Musa kasema hizo gorofa zitajengwa, na atakayejenga ni nani? Ni wewe hapa. Jamani, amina. Kwa hiyo lolote ambalo atakuagiza kufanya huyu baba hapa, atakuagiza kutenda, litende sawa sawa. Usiende kushoto wala usiende wapi, ila nyosha, maana hapo ndipo utastawi, ndipo utafanikiwa katika njia zako. Unajua, moja ya shida kwenye kanisa letu la TAG ni kuwachukulia poa wachungaji wetu, tofauti na kwa mitume kule. Kwa mitume wana makorokoro yao mengine mabovu, lakini wanaheshimu mtumishi. Baba akisema yuko tayari tembelee magoti. Mimi sikwambii utembelee magoti hapa, lakini nakuambia kama kuna kitu tunakikosa, kama kuna mahali tunachemka, tunakosaga baraka, ni kuwachukulia watu hawa kama watu wa kawaida. Hata kama ulisoma naye, hata kama mmezaliwa tumbo moja na yeye, akishapakwa mafuta kwamba mtumishi wa Bwana, hicho ni kitu kingine. Jamani amina, jamani amina. Maanake akiongea hapa, si yeye Kitini ameongea, ni Mungu anasema. Haleluya. Na usiseme tu mchungaji Kitini kasema, mchungaji Kitini kasema, sema Mungu amesema tujenge kanisa lake. Mungu amesema tufanye semina. Mungu amesema tuingie kwenye maombi. Mungu amesema. Bwana Mungu hatashuka hapa mumuone kwa macho yenu ya nyama. Ataongea kupitia Musa, ataongea kupitia Yoshua, na mkisikia sauti elewa ni Bwana Mungu wa majeshi amesema. Na mumuheshimu. Hata kuongea naye ongea kwa heshima. Ni mtumishi wa Mungu huyu eti. Anamwakilisha Mungu hapa. Jamani amina. Leo tuna shida hiyo washirika. Na ukijiona tu ndio na nyinyi mna bahati mchungaji wenu shule imo. Lakini ndio itokee umesoma kuliko yeye. Unaanza kumuona mtu wa kawaida tu. Sikia nikwambie, hata kama angekuwa amesha darasa la 7 na wewe una profesa, akishaitwa mtumishi wa Bwana, weka uprofesa pembeni, maana kuna vitu hutavipata kwenye maisha yako kwa uprofesa wako, utavipata kutokea huyo wa darasa la 7 ambaye Mungu yuko ndani yake. Jamani amina. Nasema haleluya. Hebu sema amina. Sema tena amina. Kwa hiyo eneo la kwanza Mungu anawaambia ili neno la kutii sawasawa mtalipata kwa Musa mtumishi wangu. Hebu sema Musa mtumishi wangu. Kwa hiyo maana yake sehemu ya kwanza tunapata neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu Kitini, ambaye Mungu amempaka mafuta, na tukisikia tutende sawa sawa. Eneo la pili Mungu anawafundisha hapo, mstari wa 8. Anasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Hebu sema uangalie kutenda sawasawa. Sema kwa sauti jamani. Ongeza sauti tena kidogo. Kwa mara nyingine ya sauti ya juu zaidi. Na maneno yote. Hebu sema maneno yote yaliyoandikwa humo kwenye kitabu hicho cha sheria, kitabu cha Torati. Leo Torati yetu, sheria yetu ni hii Biblia hapa. Kwa hiyo eneo la kwanza, yale utakayosikia kwa Baba yatende sawa sawa. Eneo la pili, yale utakayosoma kwenye kitabu hiki yatende sawa sawa. Jamani amina. Umeamka usiku wa manane, Umesoma Biblia yako, umeagizwa kitu kafanye, usianze kubishana, nenda katende sawa sawa, maana ndipo. Hebu sema ndipo, sema tena ndipo. Wangapi wamesoma Kiswahili hapo? Ni wote. Haya, wangapi ni walimu wa Kiswahili? Maana sisi ni Waswahili lakini Kiswahili hatukijui. Wangapi ni walimu wa Kiswahili hapo? Hamna hata mmoja. Yule pale. Hebu tuambie, sentensi yote inayotengenezwa alafu ikaingizwa neno ndipo, lile neno ndipo linamaanisha nini pale? Au hebu mtu mmoja anitengenezee sentensi alafu mwalimu atuambie inamaanisha nini. Mtu mmoja atengenezee sentensi yenye neno ndipo, ndipo. Alilia sana ndipo akazimia. Si ndio?
Aliomba sana ndipo Mungu akamjibu.
Aliomba sana ndipo Mungu akamjibu.
Ndipo.
Jamani, amina. Unaipata hiyo eh? Aliomba sana ndipo Mungu akamjibu. Mwingine? Mwingine? Mwingine.
Aliimba sana ndipo sauti ikakauka.
Very good. Aliimba sana ndipo sauti ikakauka. Kwa hiyo neno ndipo linapoingia kuna kitu mwalimu tusaidia.
Ndipo inapelekea kitu kingine kiweze kutokea.
Ndipo inapelekea kitu kingine kitokee kilichosababishwa na kile cha nyuma ya ndipo. Yaani kile cha nyuma ya ndipo kinasababisha kitu kitokee cha mbele ya ndipo. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa eh? Sasa Biblia inasema hivi, uangalie kutenda sawasawa na maneno yote aliyokuamuru Musa. Alafu anasema ndipo. Hebu someni pale, tusikimbie haraka sana, tuko kwenye semina. Hebu isome ule mstari wa 7 na wa 8. Soma kwanza wa 7. Oh my God. Soma.
Mstari wa 7. Mstari wa 7 Biblia inasema wa 7.
Soma wa 7.
Okay. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Umesikia hiyo eh? Kwa hiyo yale yote yaliyoelezwa pale juu, yaani ukiyafanya ndipo utastawi sana, ndipo utafanikiwa katika njia zako. Umenielewa sasa hapo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaelekeza pale maeneo mawili ambayo tutayatuka ni chanzo cha kupata neno la kutii, kwamba ni kwa watumishi wake na ni kwenye kitabu cha Torati. Na tutakapotenda sawa sawa, hebu sema tena sawa sawa, sema tena sawa sawa, ndipo tutastawi sana, ndipo tutafanikisha njia zetu. Lakini baada ya kutenda sawa sawa.
Unganishi matokeo.
Neno sawa sawa lina maana. Biblia huwa haiandiki kitu kwa bahati mbaya. Nimewahi kujiuliza kwa nini Mungu tu asiandike uangalie kutenda ikaishia hapo. Uangalie kutenda sheria yote. Akaongezea neno sawa sawa. Yaani Mungu aongezee tu maneno ili atuingize gharama ya wino, atuingize gharama makaratasi makubwa bila sababu. Ukiona ameongezea sawa sawa, maana yake anamaanisha kutenda ni tofauti na kutenda sawa sawa. Kwa mfano, Kanisani saa 10. Ni mfano tunatoa. Wewe ukaja saa 10:05. Tukiuliza wangapi wametii wamekuja kanisani, si hata wewe utaonyesha mkono, si ndio? Maana yake umetenda, umekuja. Lakini tukiuliza wangapi wametii sawa sawa, wewe umetii lakini sio sawa sawa. Na hii ndio balaa nimeikuta katika eneo la utoaji. Watu wanatoa zaka sawa, hongera kwa kutoa, lakini huoni matokeo kweli. Kwenye bahasha kama zipo umeandikwa, viongozi wameona jina lako pale lipo sawa, lakini tunapoingia kwenye jicho la Mungu, jicho la Mungu linaangalia, je, umetoa sawa sawa? Maana sio tu swala la kutoa, ni kutenda sawa sawa. Jamani, amina. Na sheria yote aliyokuamuru Musa na yote iliyoandikwa mle sawa sawa. Muulize mwenzako, mwambie unatenda sawa sawa au unatenda tu. Ndugu zangu, kuna siri kubwa hapa, lazima uielewe. Mungu alinifundisha kwenye kitabu cha sadaka, nimeandika kitu fulani. Nikaufunua tu kanijia. Sijui ni kwangu tu au ni kwa ajili ya kila mtu, lakini huwa napenda kuwashirikisha watu wanayejisikia akatendee kazi. Kwenye kitabu cha Malaki ile sura ya 3 anasemaje pale kwenye eneo la zaka, mstari ule wa 10? Hebu kasome kidogo hapo alafu nitamalizia. Yaani kile ambacho nilitaka nikiongee sana leo itabidi tu nikiongee tena kesho, maana muda umetukimbiza.
Sura ya 3 mstari wa 10.
Somo la 10.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ili kiwemo chakula katika nyumba. Hebu sema kamili.
Kamili.
Sema tena kamili.
Kamili.
Endelea.
Mkanijaribu kwa njia hiyo
Mkanijaribu kwa njia, mkanijaribu kwa njia, kwa njia ipi?
hiyo hiyo
Ipi?
ya kamili
Ya kuleta zaka. Kwa hiyo mtumie njia hiyo kumjaribu. Mtumie njia hiyo kumjaribu. Endelea. Muone.
ya asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Inatosha. Sasa ngoja nikutolee mfano kidogo hapa ambao mimi kama miaka 3 iliyopita Mungu alinipa ufunuo kupitia mke wangu na tukaanza kumtolea Mungu zaka kwa mtindo huo. Tangu kipindi hicho hatutoi zaka ya 10%. Tunatoa 10% alafu tunaweka cha ziada. Hebu sema cha juu. Sema tena cha juu. Nikupe ka ufunuo kidogo hapo. Ukikadaka Mungu akusaidie. Jamani, amina. Bwana asifiwe.
Amina.
Nani anaweza kupenda nimtolee mfano akimbie mara moja hapa mbele? Anayependa nimtolee mfano akimbie mara moja. Asante. Hebu shika hii. Sasa kuna mtu mwenye 2000 hapo anipe change. Hamna mwenye 2000 anipe change. Ili mfano wangu kae vizuri. Nataka change ili niwafundishe kitu hapa. Hamna 2000? Leta change ya 5000. Sasa kama ulikuwa na mpango wa kutoa 2000 leo, nimekula kwako. Change nimechukua. Utatoa 5000. Jamani, haleluya.
Amina.
Jamani, mnivumilie tu niwafundishe badala ya kukimbizana alafu. Sasa hiyo shilingi ngapi? 10,000, sawa eh? Mungu amekupa 10,000, sawa eh? Alafu anakuambia hivi, leteni zaka. Zaka ni sehemu ya 10, sawa eh? Leteni zaka kamili. Kamili, sawa eh? Alafu anaendelea anasema, mkanijaribu kwa njia ipi? Njia ya kuniletea zaka. Ehe, mnijaribu kwa njia ya kuniletea zaka yangu kamili. Sasa nikuulizeni swali, mniangalie vizuri. Huyu hapa nimempa 10,000, sawa eh? Alafu yeye nimemwambia nipe zaka, lete zaka kamili.
Alafu nimekuruhusu unijaribu kwa njia hiyo. Alafu yeye akanipa 1000 yangu. Si ndio? Hii ni zaka kamili. Niwaulize swali. Amenijaribu? Kwa nini? Amenipa hiyo yangu, ni halali yangu. Mara anasema, tazama hii ni haki yangu kabisa. Ni haki yangu. Lakini akitaka kunijaribu, anipe hiyo yangu, aweke na cha juu. Ametumia njia ya kuletea zaka yangu, akatumia fursa, kusema fursa hiyo hiyo. Yaani lori hilo hilo ukabeba mzigo wa kwenda kuuza, ukaweka na ndizi za kupelekea shangazi yako wapo hapo. Yaani ukatumia fursa hiyo. Ndio anasema nijaribu kwa njia hiyo. Kwa hiyo akaniwekea ya kwangu ambayo ni halali yangu. Akinipa 1000 yangu, hajanijaribu kiukweli, maana hii ni yangu. Lakini akiniwekea cha juu nikichukua nasema kanipa yangu alafu kaniongezea. Huyu kanijaribu. Huyu kesho simpi 10,000, kanijaribu. Huyu amenijaribu. Yaani amenipa yangu na ameongeza. Kesho simpi 10,000. Bwana wane kesho nakupa 20. Mgekee mwenzako mwambie kujaribu sio kupeleka tu ile. Kujaribu ni kutumia njia ile ya kupeleka cha kwake, utumie njia hiyo kumjaribu. Jamani, amina. Yaani utumie njia hiyo kumjaribu. Maana ukimpa ya kwake umemjaribu wapi? Kwanza hii hela ni ya kwangu. Hivi hii si ya kwangu kabisa. Si ni haki yangu 1000. Sasa umenipa hela yangu, ni yangu. Hivi hivi na mchungaji samani. Hebu pochi yako na hela. Huyu ni mwalimu najua, fungua tu. Nipe hela. Sasa sikiliza. Hii si ya mchungaji tena. Si ni ya kwake? Haya nimempa. Hivi nimemjaribu? Si ni yake, nimemrudishia tu. Yaani alinipa tu, akaniambia nipe hiyo ya kwangu, nikampa. Ile ile ya kwake. Nimemjaribu, si ni yake. Lakini ili nimjaribu kitini, akanipa 5,000 hii hapa. Hebu nipe 5,000 hii hapa. Hii ni ya kwake wala sio yangu. Yaani masharti lazima nirudishe. Lakini sasa amenipa ya kwake, namrudishia, anashangaa nakuta na 1000 iko juu yake. Hapa ndio nimemjaribu kitini hapa. Jamani amina. Jamani haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie kalagabahu kama unapelekaga ile ile tu. Hii ndio ufunuo Mungu alinipa. Kwa hiyo mimi nikitoa zaka naweka na cha juu. Naambia Mungu nimekupa zaka yangu na kujaribu na hii hapa. Nione. Na nikipata muda nikakushuhudia maisha yangu. Mimi nyumba ninayoishi najenga kwa miujiza, magari ninayoendesha naendesha kwa miujiza, viwanja ninavyopata napata kwa miujiza. Lakini kanuni yangu ndio hii hapa. Jamani amina. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Hiyo shilingi ngapi? 9,000. Sasa si nimekupa hiyo. Hebu toa zaka sasa hivi. Ala, hebu toa zaka tu. Toa, ngoja hapa tumuone atoa zaka. Ah, baba ameongezea kabisa 5,000 hii hapa. Ah, Umeona sasa unapobarikiwa? Umeona unapobarikiwa haraka haraka hivi. Haya, toa zaka. Toa zaka. Mpeni bahasha yake aweke zaka. Kuna bahasha hapa mnatumiaga? Unaona bahasha hapa? Hebu kaichukua haraka haraka weka zaka yako. Iko ofisini. Basi weka zaka yako. Ngoja, weka zaka yako hapa hapa juu hapa. Alafu waambie watu umetoa zaka ya shilingi ngapi? 5,000. Jamani, huyu kamjaribu Bwana hajamjaribu. Maana ya Bwana ni 1,000. Ukimpa mtu kilicho chake umemjaribu. Jamani, haleluya. Okay, tusimame. Mambo ya utoaji sio yameingiaje. Hiyo 5,000 ya kwako hiyo, nenda kale. Kafurahie maisha. Usimame juu sasa. Kesho itanilazimu niongee kitabu cha Yoshua sura ya 6. Kuna kitu ambacho nataka nikizungumze pale cha muhimu sana. Nitakiongea kesho. Bwana Yesu asifiwe. Pale ukuta wa Yeriko ulipoporomoka. Kesho, mwambie mwenzako kesho. Mwambie mwenzako kesho. Lakini wakati umesimama, fungua Yoshua 1:16. Yoshua 1:16. Kila mmoja aangalie pale. Yoshua 1:16. Kila mmoja aangalie pale. Baada ya Mungu kumpa maagizo Yoshua, Yoshua naye akapeleka maagizo kwa viongozi wake. Sasa wale viongozi wana wa Israeli wakamjibu Yoshua Hili neno ni zito. Na wanatheolojia wanasema huu mstari wa 16 ndio ufunguo wa ushindi wa Yoshua kwenye kitabu hiki cha Yoshua. Maana kitabu cha Yoshua kinaitwa kitabu cha ushindi, kitabu cha ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ufunguo, hebu sema ufunguo wa ushindi wao ni mstari wa 16. Yoshua amepokea kwa Bwana, amepeleka kwa watu wake. Watu wake waliposikia, Biblia inasema hivi, hebu twende kwa pamoja, 1 2 3 twende. Ehe. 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 Sasa hebu rudia hapo, sema wakamjibu mchungaji Kitine.
Mchungaji Kitine wakasema,
Ehe. Mangapi jamani? Hayo mangapi? Ehe. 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 Asante. Kesho nitaanzia kwa mstari huu, alafu nitaenda sura ya 6. Kuna kitu tutakiona hapa. Wakamjibu Yoshua wakamwambia, hayo yote uliotuamuru, sio unaotubembeleza kufanya, uliotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakako tutuma tutakwenda. Maana yake wanamwambiaje Yoshua? Wanamwambia Yoshua anaposema hayo yote, maana yake wanamwambia Yoshua, lolote utakalotuagiza, liwe ni gumu, liwe ni zito, liwe limeingia kwenye akili ama halijaingia, maadamu Yoshua amesema, ni Bwana amesema, hayo yote utakayo uliotuamuru tutayafanya. Hapo akasema kila mahali, naipenda sana hiyo, kila mahali utakapotutuma, kuwe na miba, kuwe na mlima, kuwe na matope, kuwe na moto, kuwe na mto, kuwe si namna jangwa, maadamu Yoshua ametutuma, kila mahali utakapotutuma, hata kama kuna miiba, tutaenda. Nataka niwaambie hiyo kauli ilizifungua mbingu kwa ajili ya Israeli. Mwambie mwenzako katika semina hii, hii kauli ya mstari wa 16 ndiyo kauli ambayo tutaikiri kutoka ndani ya moyo, kwamba kila mahali tutakapotumwa tutaenda, kila mahali tutakapoagizwa kwenda tutaenda, na kila jambo tutakaloamriwa kufanya tutafanya, maadamu ni Bwana umenena tutafanya. Maadamu Yoshua Kitine umesema, ni Bwana amesema, tutafanya na tutaenda. Hii kauli ikitoka moyoni na Mungu mbinguni akaona imeanzia hapa, sio ya hapa. Nataka nikwambie mbingu zinatanuliwa kama karatasi pia. Na Mungu anaamrisha, anasema sasa malaika, peleka majibu ya yule mwanamke aliomba miaka 5, aliomba miaka 6, anateseka, nilifunga mbingu kwa sababu alikuwa atendi sawa sawa. Lakini sasa ametangaza kwamba atatenda, ametangaza, amejidhabihu. Malaika, peleka majibu yake. Ndipo utashangaa magonjwa yanakimbia, wadada wanaolewa, wakaka wanaoa, watu wanapata kazi, wanaendesha magari, wanajenga majumba, karama zinaongezeka, vipawa vinaongezeka, maana tayari mbingu zimefunguka. Ni maombi yangu kwamba mbingu zifunguke kwa ajili yetu hapa katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, amina. Sasa jioni ya leo nataka mfuate yeyote yule, yeyote yule, mshike mikono miwili hivi. Tunataka kuingia kwenye maombi sasa. Na kama ni wa jinsi yako, unaweza ukamkumbatia. Baada ya kuomba kidogo unaweza ukamkumbatia. Lakini mshike, kila mtu awe na mtu. Kila mtu awe na mtu. Kila mtu awe na mtu. Tunataka kufanya vitu ambavyo vitaleta uumbaji. Vitaleta uumbaji ndani yetu. Kila mtu awe na mtu amemshika. Na kama kuna mmoja amekosa, unaweza mkakaa hata watatu. Kama kuna aliyekosa, hata nyinyi wote huku wa vyombo wa praise mkae pia. Mshikane mikono pia. Mshikane mikono pia. Mshikane mikono. Hili jambo ni zito na la muhimu sana kwetu. Tukifanikiwa katika hili, tumefaulu katika mambo yote. Tukifanikiwa kutenda sawa sawa, tutastawi.
Tutafanikiwa njia zetu. Kuna mara nyingine tutaombeana sawa, lakini nataka nikwambie, unaweza ukaja mbele hapa nikakuwekea mikono, nikakuwekea miguu, nikakupiga mtama, nikakusukuma, nikakufanyia nini, lakini kama hujafaulu hapa, kama hujafaulu hapa, maandiko yanasema utakapotenda sawasawa ndipo, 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 ndipo. Manake baada ya kutenda ndipo utayaona maajabu, ndipo utastawi sana, ndipo utafanikiwa njia zako. Yale mahitaji yako yote, zile njia ambazo zimezibwa zitafunguka katika jina la Yesu aliye hai. Chochote ambacho kimezuia baraka zako kitapigwa kitoke mbele yako, maana tayari umetenda sawa sawa. Naomba dakika moja au mbili utamwombea huyo uliyemshika mikono, na utamwombea jambo hili tu kwamba Mungu, namwombea huyu mpendwa mwenzangu, namwombea hili neno ambalo amelisikia hapa akaanze kuliishi. Kwanza alitunze moyoni, alafu alitende sawa sawa. Unamwombea kwamba Mungu, namwombea hata kama ni gumu, Mungu lolote analoliagiza, hata kama ni gumu, Mungu anapoagiza jambo lolote hata kama ni gumu, naomba neema yako Mungu kwa ajili ya huyu rafiki yangu, jirani yangu uliyemshika mikono, msaidie atende sawa sawa. Lolote ambalo tutaagizwa kufanya kutoka madhabahuni, kutoka kwa mchungaji wetu, kutoka katika neno, na Bwana mpe neema huyu ndiyemshika hapa aweze kulitenda sawa sawa. Katika hili tunahitaji neema ya Bwana. Hebu anza kuomba, anza kuomba, muombe kwa mzigo, muombe tu kwa mzigo, muombe kwa mzigo, muombe kwa mzigo, muombe tu kwa mzigo, muombe tu kwa mzigo, katika jina la Yesu aliye hai.